Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mtewere kutoka hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Hasa wakati kesho ikiwa ni siku nzuri kabisa kwenye maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema pale katika jiji la Mwanza, Chadema ambapo watafanya maandamano yao ya amani kabisa kushinikiza serikali katika miswada ya sheria, lakini pia katiba mpya iweze kuundwa. Sasa wakati Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kikitarajia kufanya maandamano ya amani jijini Mwanza Februari 15 mwaka huu, jeshi la polisi limetoa rai kwa viongozi na wafuasi wa chama hicho kuwa jukumu mahususi la kuhakikisha wanazuia lugha za uchochezi, kejeli na matusi kwa viongozi wa serikali, sambamba na kujizuia kutoa lugha zinazoweza kusababisha uvunjifu wa amani kwa jamii. Barua ya jeshi hilo yenye namba EA nukta 740 mkwaju 794 mkwaju 01 mkwaju 5 iliyotuma Chadema imeelezwa kuwa maandamano hayo yasisababishe uvunjifu wa amani, watu kuibiwa, kuporwa au kuharibiwa mali zao. Hivyo wahusika wameelezwa kupita kwenye barabara zinazoomba ambazo ni barabara ya Kenyatta kuanzia eneo la Buhongwa Center, Mkolani, Nyegezi, Butimba, Mkuyuni, Igogo, Nyamagana na Isamilo. Barabara sambamba na barabara ya Nyerere ambayo wanatakiwa kuanzia Igoma Center, Muhandu, Mababatini, Nata, Nyerere Plaza, Mataa na Nyamagana. Barua hiyo ambayo imesainiwa na kaimu mkuu wa polisi Nyamagana Apolinari Ntibaika imeeleza kufafanua kuwa katika makutano ya barabara ya Kenyatta na Nyerere, viongozi wa waandamanaji hawataruhusiwa kufanya mkutano wa hadhara mahali popote hadi atakapofika uwanja wa Furahisha. Aidha, barabara hiyo ambayo nakala zake zimepelekwa kwa kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza na mkuu wa wilaya ya Nyamagana imewataka Chadema kutumia upande mmoja wa barabara ili kuruhusu watumiaji wengine wa barabara kuendelea na shughuli zao. Pia Chadema amekumbushwa kuzingatia muda wa kuanza na kumaliza kama ilivyoainishwa kwenye barua ya Chadema iliyotumwa awali wakati wa jeshi la polisi, hivyo ikienda sambamba na kutoanzisha mambo mengine ambayo hayamo kwenye taarifa iliyotolewa na polisi. Mimi naitwa Ezekiel Mtewere kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.